Asante Yesu. Asante. Nyumba inateketea yote, hamna msamaha, hamna msaada.
Msaada upo kwa Yesu, umeshapata.
Kwa Yesu tu, hamna mtu mwingine.
Kwa Yesu umeshapata msaada.
Hamna.
Ndio maana Mungu atatenda.
Mungu atatenda.
Kwa jina naitwa Brenda, nakaa mtaa National Housing kota za Bunge. Tukio lilivyotokea ilikuwa ni saa mimi shule saa 9 na dakika 53, watu walikuwa wanapiga kelele usiku. Nikajua ni wezi, kutoka nje nakutana na janga la moto kama hivyo mnavyoona. Nikakuta jirani zangu kaanza kuuliza, jamani nini imetokea? Akaniambia chanzo kilichotokea, pembeni kulikuwa kuna nyumba imewaka moto, sijui ni kuni, sijui ni nini. Ndio kama hivyo mnavyoona nyumba ilivyoungua, ndio kama hivyo mnavyotuona sisi majirani. Kwa sababu walienda kufuatwa nilia zima moto, ndio kama hivyo walivyokuja akazima moto na jitihada zingine za kuokoa vitu, ila wenye nyumba hakuna chochote cha kuokoa zaidi ya kutoka wenyewe.
Tumeshtuka, vioo vilikuwa vinapasuka baada ya ule moto kuwa umezidi, vioo vikawa vinabasti vinapasuka, ndio tulikuwa tumeshtuka baada ya maana tulikuwa tumepumzika. Kutoka nje tukakuta moto umeshakolea, tukafanya jitihada zile kama nilivyokuambia za kuuzima huo moto kutumia maji, lakini ukatuzidia sisi kama familia.
Ilipofika fire kasemaje?
Fire ilipofika hakuna chochote walichotuambia, walitutahadharisha jinsi kwa kadri hali ilivyokuwa, wakatuambia tukae pembeni ili wenyewe, kwa sababu ndio wahusika wa majanga kama hayo, ndio wakaendelea na jitihada za kuokoa mji wetu, lakini bahati mbaya umeteketea wote.
Msimamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Julishaeli Mfinanga, lakini pia ndiye kamanda wa Zimamoto na Uokoaji mkoa huu wa Dodoma. Ni kweli majira ya saa 9 na dakika 58 tulipokea taarifa ya uwepo wa moto hapa maeneo ya Makole National Housing. Kwa haraka sana tuliweza kutoa magari yetu kuja kwenye eneo la tukio, na walipofika eneo la tukio walikuta moto tayari umeshakuwa mkubwa sana. Walianza kupambana nao, lakini tukaona haitoshi, kwa sababu litangulia gari moja, tukaona haitoshi, ni vyema tukaita magari mengine kwa ajili ya kuongeza nguvu. Tukaita magari mengine mawili kwa ajili ya kuongeza nguvu ya tukio hili ili pengine lisilete madhara makubwa zaidi. Na yote yalifika eneo la tukio yakafanya kazi kwa pamoja. Kilichohusika ni vibanda vya biashara 7 ambao viko eneo la mbele, na maeneo hayo ndiko moto ulikoanzia miongoni mwa hivyo vibanda, lakini moto ulisambaa kwa kasi sana kutokana na biashara zilikuwa zinaendelea kwenye zinafanyika kwenye hivyo vyumba hizo fremu za biashara, kwa sababu kulikuwa na mchanganyiko wa biashara, kulikuwa na saluni, kulikuwa na wanaouza vipodozi, kulikuwa na banda la chakula yani mamalishe, kulikuwa na sehemu ambayo ya ushonaji, kulikuwa na cherehani na biashara nyingine nyingine. Kwa hiyo kupelekea hasa moto kuwaka kukua kwa haraka kutokana na nature ya vitu vinavyoungua, na hivyo kupelekea kusambaa kuhamia kwenye nyumba ya pili ambayo ni nyumba iko kwenye nyuma ya hivi vibanda, ambayo ni ya mmiliki wa nyumba hiyo ni Mama Hilda, ambayo ni nyumba ya vyumba vinne, na yenyewe ilipata tatizo kutokana na huo moto. Na kwa ujumla kwa hivyo vyumba vinne hakuna ambacho kimeokolewa. Lakini so far huu moto hakuwa na madhara kwa binadamu, watu wote waliweza kutoka salama na shughuli za uzimaji moto zikaendelea mpaka tunavyoongea hapa, shughuli hizo zimekamilika. Lakini pia sisi kama zimamoto na uokoaji tutaendelea kufanya uchunguzi kuona chanzo hasa ni nini cha tukio hili la moto, na baadaye tutawajulisha kwa kadri itakavyokuwa inawezekana.